Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alaina waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alaina wa shahidan lana la shahidan 'alaina wanzur birahmatika ilaina. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Kuna nukta nataka nizungumze kabla sijaingia katika maudhui, maana najua wengine hutoka mapema. Kwa nini mwanzo wa Ramadhani ikbali huwa ni nyingi kuliko mwisho wa Ramadhani? Kwa nini mwanzo wa Ramadhani watu mashallah, weangalia hivi sasa ukija kumi la mwisho kumepwaya? Kwa nini? Na ilikuwa yatakiwa kinyume. Unajua ule farasi akianza ile first lap haendi mbio, lakini ile ikifika last lap sasa ile sio mnaita lap ile short, Kiarabu ito short, yani ile raundi ya mwisho ndo ule farasi sasa, kila ule farasi mwenye mbio ndo hudhirisha mbio zake. Lakini sisi binadamu ajabu, Ramadhani ikianza huanza kwa hima, kila ikienda hupungua hima. Yani sisi kuna ile hadithi husema awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun. Tunajua maana yake, yani kumi la kwanza ni la rehma, na sisi kumi la kwanza huirehemu kweli Ramadhani, tukaja kwa wingi msikitini. Kumi la pili wa awsatuhu maghfira, kumi la katikati ni kupata msamaha, na sisi huanza kuisamehe ile Ramadhani. Badala si kutafuta msamaha kusamehewa sisi, sisi huanza kuisamehe. Kumi la mwisho ni itqum minan nari, kuachwa huru na moto, na sisi huiacha huru ile Ramadhani. Ambe Ramadhani tosha hizi ulopata. Lakini wajua kwa nini? Kwa nini mtu afikie hali kama hii ikawa Ramadhani ikienda naye hupungua hima? Mimi nitakupa mifano miwili mifupi. Ukaenda kuvua baharini, au wale wavuvi sema mimi na mvuvi yoyote akaenda baharini kuvua, kila kitu ya mshipi hapati kitu, hufa moyo, oh, msipati chochote tafadhali. Ndo wale ambao huona wao Ramadhani, msipati chochote ya nini kwenda madarasani kila siku naye, mpata nini? Tarawiheni upata nini? Tahajjud upata nini? Lakini ule enda kuvua kila kitu ya mshipi uvuta, kila kitu tena wawili wawili. Huyu kishtuka na yule limemtokea, wallahi time tena za kuuza samaki, lakini raha kweli kweli, hataki kuondoka. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili mtaufahamu nyote au wengi wenu. Mechi mbili zachezwa, wale wafungwae wakiona imefika saba bila, utaona hutoka toka ufungwa tu. Lakini wale wanaofunga haneni, saba hakuna tena cha mpira, si uwafunga tu, ndio utakuangalia yo tutafikisha ngapi leo. Kwa sababu gani? Yuwapata. Sasa na yule anayebaki na Ramadhani akawa vile vile kwamba yeye amehisi kuwa yuwafanya nini? Yuwapata. Yule anayetoroka kwamba yuwahisi yeye amefanya nini? Amefungwa saba bila. Poleni, sijui nimesikia 7 up tu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha dakhala alayhi al-ashru al-awakhiri shadda mizara. Mtume ndo kumi la mwisho likiingia na nyumbani ukimbia. Wewe kumi la mwisho likiingia ukimbia msikitini, hela kinyume iye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiingiliwa na kumi la mwisho huhama nyumbani akaya zake wapi? Sisi tukiingiliwa na kumi la mwisho ndo huhama msikitini tukaenda zetu wapi? Madukani.
Si kinyume tena? Ingekuwa at least basi usihame, bakia pale pale, usije kukaa itikafu msikitini, lakini pia usikosekane. We angalia juma la kwanza la jana, angalia juma la pili, utaona tofauti. Angalia juma la tatu, juma la mwisho mara nyingi huswali wale ambao hawaswali kabisa. Sija kusema ukimwona mtu sema hawa ndio wale waliosema, lakini mara nyingi husema salala, basi hata juma la mwisho la Ramadhani wakaona na wao angalau yeo na sisi twende kwa Mungu. Lakini kuna na watu huja siku hiyo na ikawa ndio sababu wakaanza kuendelea kuswali. Kwa hiyo jamanini, tutahadharini kupungua na himma katika Ramadhani. Naam, turudi katika mada yetu. Jana tulianza kuizungumzia hii ni sura, tukasema ya ayuhan nabiyyu ittaqillaha. Tulizungumza kwamba Waarabu wameweka kaida ya majina aina tatu. Kuna suala lilikuja ndo nataka nitanabahishe. Tukasema jana kuna jina, kuna ism, kuna na laqab, kuna na kunia. Tukasema chochote kitakachopiwa jina mwanzo hatukiangalii. Sisi jana tulisema jina ni ismun ala alalam, yani ni nembo. Hichi tukiiteja, wajua hatuwezi kukijua kitu bila kikiwa hakina jina. Yani mtu akakuuliza hii yaitwa nini? Sijui. Sasa hawezi kujulisha hii. Huwezi kumwambia mtu mathalan, bwana, kuna tunda moja tamu sana, zuri sana, tena ukila hilo lina nguvu, lina energy, nyumbani wewe utasifiwa kweli kweli, nyumbani utakupendwa kweli kweli. Kisha kwambia tunda lenyewe laitwaje? Hata silijui. Na faida hiyo, maelezo yake yote yamekuwa hayana maana. Lakini atakapokuambia tunda lenyewe mastafeli, ustadhi, ni kweli hiyo? Sijui. Muulize Said Majidi. Muona sasa, akisha kukutajia atakusaidia, hupatikana, utarudi sasa, hupatikana hapa. Ah, halipatikani. Hupatikana wapi? Ukitakuagizia ni vipi? Lakini ukisha yote yamekuja baada ya kujua nini? Jina. Sasa jina ni kitu ambacho chapewa mwanzo. Lazima mwanzo kitu kiwe na jina ndo tuweze kukipa lakab na tuweze kukipa kunia. Tukasema lakab ni jina lolote ambalo kwamba lajulisha sifa au tusi, ndio inaitwa lakab. Kunia ni ile ianzao kwa abu au ummu. Abu, aba, abi, babake fulani, baba Rama. Si Kiswahili wanasema baba Rama, ki Abu Bakar, Kiarabu utasema Abu Ramadhan, si ndio? Sasa suala aliloliuliza, je, ule mtu wa kwanza, mtu kwa jina lake huitwa Abu Bakar, jina lake aitwa Abu Bakar, jina lake huitwa Ummu Hani, na sisi tumesema Ummu Hani ni nini? Kunia. Ummu Zainab kunia, lakini ndio jina lake. Nimekwambia mimi chochote kitakachopewa mwanzo chikaitwa fulani, hatuangalii hata kama kimepandamanishwa. Yaani mtu jina lake akiitwa ameitwa Zainul Abidin. Asli Zainul Abidin si jina, ni nini? Ni lakab. Nimekwambia lakab, nickname ni jina lolote linaojulisha maana ya utukufu au maana ya nini? Kinyume cha utukufu ni nini? Hamjui maana kinyume chake? Ya akhi, hamjui kinyume cha utukufu? Kumtukuza mtu kinyume chake kumtweza. Sasa au kumsifu mtu kinyume chake kumtukana. Jina likiwa lajulisha sifa, hiyo yaitwa ni nini? Lakab. Au jina lajulisha matukano, hiyo yaitwa ni nini pia? Lakab. Lakini sasa ikiwa mtu akianza amepewa jina la sifa, yani jina lake ameitwa jina la sifa, mathalan Pele ni jina, lakini kisha ikaifanywa ni sifa. Mtu akiwa hodari kucheza mpira akamwambia ule nani ule Pele, lakini asli Pele limewekewa ni jina, sisi tukalibadilisha kama baba ule ni Pele, baba ule manake. Au mtu katika kuogelea umwambie mtu ule nani, ule nani, Papa. Nakumbuka kulikuwa na kijana mmoja tukisoma naye, Wa bara akisema mimi nachua kuogelea nashinda ng'onda. Akamwambia kweli na wewe ushinda ng'onda. Sasa yeye ona ng'onda ni ina la aina ya samaki fulani. Kamwambia ng'onda ni ule alokufa akakaushwa siku nyingi ndio akuliwa ng'onda sasa. Sasa sisi mtu akiwa hodari kuogelea humuita nani? Sasa ile papa si tu fulani papa, maana yake ni sifa kwamba ni hodari katika kufanya nini? Lakini asli ya papa ni nini? Asli ya papa ni nini? Jina. Papa ni jina, si jina? Au mtu ukamsikia huitwa simba, kwa maana ya nini? Pengine uchapanya yeye. Huyo aitwa simba, ukamwona utoka mbio nini kumpanya? We simba uchapanya wewe. Lakini asli ya mtu kuitwa simba ni mfano kufananishwa kwamba huyu mtu ni nani? Shujaa. Lakini sasa yeye amepewa lile jina mwanzo au amepewa jina ni sifa? Ndio hapo tutauliza. Kuna watu jina lake aitwa Simba, au sio? Si kuna watu jina lake kumuuliza wewe bwana aitwa nani? Mimi naitwa Simba. Sasa je, ile tutaita ni lakab au tutaita ni jina? Tutasema kile aloitiwa mwanzo. Tufahamiane vizuri hapa ili uweze kutofautisha. Mwanzo aloitiwa aliitwa ni jina, aliitwa ni sifa. Manake huwezi kupewa sifa kama huna jina. Mwanzo lazima uwe na nini? Sasa ikiwa jina lako ni sifa, tutakwambia la, hii kwako si lakab, hili kwako ni jina. Tumefahamu hapa vizuri. Kadhalika hii ni lakab. Kawaida imma mtu hupewa na wazazi wake au hupewa na nani? Na nani? Community au marafiki. Imma mtu ataitwa kwao aitwe Pele, au kule mpirani ndo watu baba fulani, utasikia mtu. Na saa nyingine mtu akawa lile jina ana jina zuri, utamsikia mtu aitwa Muhammad, lakini kwamba bwana, oh, mi bwana wewe ni ule Muhammad. Muhammad yako siku hizi mimi naitwa Ronaldo bwana. La haula wala quwwata illa billah. Ameshalikataa lile. Bwana wewe si yule Ali bwana tuteza pa. Ya Ali alikusha kitambo bwana. Siku hizi kunitaka mimi Rambo. Umeona? Sasa lile jina lakab ima hupewa na wazee wako, au henda ile lakabu ukapewa kazini, ukapewa ile kwenye ile shughuli zako, au ukapewa na ukapewa kwa vile itakavyonasibiana. Ikiwa wewe waonekana ni kupewa lakabu nzuri, hata kwenye siasa watu hupeana. Umefahamu? Wengine wakawapa watu jina hata halikubaliani. Mtu akaweza kumuita mtu huyu ni baba, we mna baba ngapi we? Umenifahamu? Nataka nikupe mfano wa kuelewa lakab na jina na kunia. Kunia haiwezekani kawaida mpaka uwe haswa wewe ni babake fulani au ila, haimaanishi haifai. Kawaida kunia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kumpa kunia mtoto mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kumwona mtoto mdogo akiitwa Umair. Umair huyo alikuwa ni mtoto mdogo na ana nyuni, ndege hawa njiwa, lakini wakiwa wadogo wale vijindege akichezea chezea naye. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akamwona yuwasikitika, akaulizia, akaambiwa ndege wake amefanya nini? Amekufa. Akamuuliza, ya Aba Umair, ma fa'ala nughair? Nughair ni kile kijidege. Sasa huyu mwenyewe mtoto mdogo wamuita Aba Umair, kwani ana mtoto wake amuita yeye mwenyewe kijana? La, hii ni yaitwa min tariqi albasti, yani kama kufanya mzaha. Pia Mtume alikipenda kama kuwapa motisha. Wajua kijana pale, unaona zamani sisi kijana alikiitwa Simba huyu, ili ainukie hana uoga, ainukie apenda ushujaa, ainukie huyu baba clever huyu. Pengine kijana mwenyewe aliambiwalo halifahamu, lakini kama kumpa fali na kumfanya nini ule kijana aweze kujiona kwamba hey, mimi bwana nimeitwa fulani, yatakiwa ni thibitishe hili niloitwa. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukasema yeye ndo alomchagulia lakabu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akampa kwa lakabu gani? Ya ayyuhan nabiyyu.
Jana tukazungumza kwamba wanaotumwa na Mwenyezi Mungu ni aina mbili, ima ni rasul au ni nabii. Kawaida kullu rasul nabii wala aksa, kila rasul. Rasuli ni mtu gani? Ni binadamu ambaye kwamba mwanamume, shati awe ni mwanamume, eh? Haifai mtume kuwa mwanamke. Kuna mwanamke mmoja wakati nafikiri ni Hajjaj bin Yusuf alidai yeye ni nabia. Wewe kamwambia wewe si Muislamu? Akamwambia mimi ni Muislamu. Hujui kwamba Mtume Muhammad wa mwisho? Akamwambia naam, najua ni wa mwisho, lakini katika wanaume, mimi katika wanawake. Hajjaj akamwambia una adabu, nitakuonesha utume wa wanawake ufanywa vipi. Sharti ya mtume lazima awe ni mwanamume, kisha awe yule mtume salimun an munafirin taban, amesalimika na yale maradhi ya kukimbiwa. Haiwezekani mtume ati awe na ukimwi, mtume awe na corona. Sasa atatangamana na watu na yana maradhi kila mmoja. Manake kipindi cha corona la mtu akakwambia salamu alaykum, salam, vipi bwana, mzima, naomba kukuhagi. Kwa nini? Na corona. We. Walifikiria licha ya kukuhagi. Mimi nakumbuka hapa msikitini sisi tulisema hakuna ruhusa mtu kuswali na social. Wataka wewe kuswali sijui space space, nataka swali huko. Swala za kike kike hatuzitaki hapa. Swali kama tutaka kuvundia na udhu, kama nkuswali tuswali kisawa sawa. Una imani ya kisawa sawa kuja msikitini ndo. Sasa siku moja hapa kulikuwa uswaliwa, kuna bwana akachemua mara tatu. We walioko ndani ya swala hawayui, waendelee. Hawayui, wavunde nini, ona baba, symptoms za corona zote hapa zimekusanyika. Maana alipiga cha cha sasa na ile cha maski imekatika sasa. We sasa mtume lazima kitu katika sharuti za mtume awe atakuwa ameepukana na maradhi ambayo kwamba yakimbilika, yani maradhi ambayo kwamba husababisha kitatusi mtu kutangamana na watu. Wa andanaati abin wa khanaati ummin, lazima familia yake iwe tahara. Sio mtume amezaliwa babake ule babake ule babake leteja. Haifai mtume kuwa namna hiyo. Shati iwe nasaba yake ni nasaba ya kutambulikana. Khanaati ummin, mamake kadhalika. Sio mamake mtambu, humwizi mamake. Mamake ule salala hapa mtaani mereresha hata. Mama wa mitume lazima awe ni mama na hishma na adab. Uhiya ilayhi bishar'i, amepewa wahi. Amepewa wahi, na tutakuja hapa kuelezea wahi nini katika aya ya mbele iko hapo. Amepewa wahi kisha na akaamrishwa kuifikisha. Huyu ataitwa ni nani? Rasul. Kwenye Qur'ani sana huja nabii, rasul, nabii. Je, kila hawa wako sambamba? Haa. Rasul ni lazima awe amepewa wahi na ameambiwa wewe hono wahi fikisha kwa nani? Kwa watu. Na kwa nini Mwenyezi Mungu atumiliza mitume? Mwenyezi Mungu hutumiliza mitume wakati akiona hawa sisi binadamu sasa tumetoka katika manhaji ya Mwenyezi Mungu, ndo atuletea mitume. Hey jamaa, hayo mufanyayo sio hono mwendo mwendao, sio kuturekebisha. Lakini sisi ummati Muhammad tukaambiwa la, nyinyi hamuhitaji tena baada ya Muhammad aje mtume tu, lakini tutawekea watu baada yake wa kuwakumbusha kumbusha. Lakini zamani ilikuwa huwetwa mtume, ule mtume atasambaza sambaza sambaza, kukimalizika hakuna, hamtaki kusikiliza, kutaletwa bati. Mwiyo maana bati, ukasikia umma umeangamizwa moja kwa moja. Ndio hilo bati. Bati la Mwenyezi Mungu halina mtakaso, kibati cha kisawa sawa. Lakini sisi ummati Muhammad tukawekewa. Sasa Mwenyezi Mungu saa nyingine ile period ikiwa ni ndefu humleta na nabii. Si ametuma rasul? Rasuli ndo anayekuja na ile constitution. Yeye amepewa kisha akaambiwa ifikishe. Sasa ima wa kipindi kile kile akatumilizwa na nani? Nabii.
Nabii yeye atapokea, ni kama wale wabunge hupokea yale yaliyoko bungeni wakaweza kutufikishia sisi. Yeye ana haki kufikisha na yeye ana haki kumtuma mtu kumfikishia. Sasa wale wanaotukua ujumbe kwa mitume huitwa manabii. Na kilma cha nabii, nabii minan naba, habari. Na naba, habari haitwi naba mpaka iwe habari yenyewe imetokea na imeleta mshtuko kwa watu. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asemaje? Amma wanaulizia nini wao hao? Kaambiwa anin nabail, habari kubwa. Manake habari imetikisa, habari imeshtua, habari yoyote ikiwa ile habari itatikisa na itashtua na itababaisha na itaenea na itafadhaisha, hiyo yaitwa naba. Ndio huyu na mtume akaitwa nabii. Ya ayuhan nabii, e mtume mtukufu wa daraja, ittaqillah. Hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuite mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kisha amwambie ittaqillah? Je, huyu mtume ilikuwa hamuogopi? Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu chaitwa at-tajaddudu wal istimrar, sio albidaya. Kuna kitu wewe sangine unaweza kumwambia mtu wataka ndio aanze kukifanya. Mathalan, una watoto wawili, mtoto mmoja mashallah ana bidii, ikifika wakati wa mtihani hutomwambia bwana bidii. Ile maana bidii si kwamba hana, maanake engeza. Muko na mimi? Una watoto wawili wewe, mmoja mashallah wamuona ile bidii yake, ukifikia wakati wa mtihani humwambii ule mtoto wako, mwanangu fanya, kwani hafanyi bidii? Lakini manake hiyo bidii uifanyayo engezea tena. Sijui mmenifahamu hapa? Mimi niko kukufahamisha wewe, ikiwa hujafahamu niambie. Una na mwingine halina bidii kabisa, utamwambia vile vile, mwanangu mtihani unafanya bidii, fanya bidii ya huyu, sio fanya bidii ya huyu ambaye hana bidii. Maana yake anza kufanya. Yule ambaye kwamba ana bidii, maana yake hiyo bidii ulionayo engezea. Sangine waweza kuwa wewe umekaa na mtu, bwana tumsubiri bwana mpaka saa 9, sawa? Mkamwambia bwana mimi naenda choni, wewe endelea kusubiri, au wewe subiri. Yeye wasubiri, kisha wewe mwambia wewe subiri. Yeye amekwambia mimi nitamsubiria mpaka saa ngapi? Saa 9. Ukamwambia basi mimi naenda choni, wewe subiri. Sasa wewe mwambia wewe subiri, na yeye amekwambia mimi nasubiri, manake endelea kusubiri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hodari wa kuzungumza na sisi kwa namna sisi tulivyo. Kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisema kutuambia sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi. Sasa sisi wewe umetusifu ya ayyuhalladhina, maana yake tafsiri yake enyi mlioamini, kisha watuambia sisi aminu billah. Aloamini hahitaji tena kuamini. Ona, ya ayyuhalladhina amanu aminu, enyi mlioamini. Ilikuwa enyi mlioamini tufanye jingine, tuloamini tuamini. Kama kumwambia mtu wewe ulae kula, sasa ulikuwa unataka wewe umeniambia mimi wewe ulae, maana mimi umeniita mimi wewe ulae, maana yake mimi nafanya nini? Kwa nini kunambia tena kula? Maana yake kula, endelea kula, endelea kula, au kula vizuri. Tumefahamu ha? Mwenyezi Mungu hazungumzi na wanadamu kwa lugha ambayo kwamba haijawahi kutumika wala haijawahi kujulikana kabisa. Lazima ile lugha anayoitumia Ni lugha ambayo kwamba na nyinyi mutakuwa katika maumbile yenu na tabia yenu na mfumo wenu munatumia mfumo huo huo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, e mtume mtukufu wa daraja, muogope Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataambiwa amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana asokuwa mtume? Ikiwa sasa, ikiwa ule kiongozi wetu ambiwa bwana, jitahidi, jitahidi, fanya bidii, au mwalimu katika shule amtukue ule mwanafunzi ambaye kwamba amjua yeye kila mara yuwa namba 1, amwambie fulani, punguza machezo, na yeye namba 1. Ya sisi tufanye matezo. Tuko. Hili ni la kwanza. La pili, sengine kuna uslubi, ukitaka kuwakataza watu kitu usiwaambie wale wakaona utuambie kwani sisi tufanya kadhaa. Mathalan, kuna wazee huzungumza msikitini. Sasa wewe huwezi kuambia wazee, hela angalia, hamuoni kama kuna darasa? Enyi vijana, hamuoni kama si utoa darasa? Wanaozungumza nani? Wazee. Lakini mimi siwezi kutumia lugha, nyi wazee hamuoni kama hapa kuna darasa? Nyi vijana hamuoni hapa kuna darasa, utia story tu hapo. Sasa wale wazee kama kweli wao wana akili watafanya nini? Sema vijana unyamazishwa, sisi wazee wetu ketizie utia story tu. Umenifahamu ha? Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amwambia mtume, na sisi sote tunajua hakuna mtu amwogopa Mwenyezi Mungu kama nani? Ikiwa mtume ameambia ittaqillaha, ha mimi na wewe? Sijui umenifahamu hapa? Tuko vizuri hapa? Tuko vizuri? Yaani ikiwa mathalan mamangu mimi anambie mimi mbele ya watoto wangu, mwanangu, mimi sipendi usiku uwe nje, ambao mimi nina watoto. Sasa yeye badala ya waambie wale wajukuu akanambia mimi, ina maana hawa wajukuu watasemaje? Ikiwa baba ukatazwa kwenda nje usiku, je sisi? Umenifahamu? Hivi kweli itaingilika kwa akili hawa wajukuu wende, ha baba, leo usiku tutakwenda nje sisi. Wamemuona baba yao amefanya nini? Haje nyinyi? Muko na mimi hapa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa ingine hatuambii sisi, ingawa ataka kutuambia sisi, lakini wamwambia yule kiongozi wetu. Ikiwa kiongozi wetu aambiwa wewe fanya na yeye ni mfanyaji, aambiwa yeye ogopa na yeye ni mwogopaji, aambiwa yeye jiepushe na yeye ni mwenye kujiepusha zaidi, je sisi? Kwa hiyo automatic tutapata majibu kwamba sisi ni bora zaidi. Leo ikiwa watu askari watasimamisha gari ya rais kuangalia mikanda, kweli kuna basi itapita bila mikanda? Tuko seme traffic, hata gari ya rais, manake sharia si, hakuna mtu ambaye kwamba yuko above the law. Yuko mtu ambaye yuko above the law. Ikiwa sharia itatumika kwa wale walioweka sharia, je wengine? Umeona katika Uislamu hakuna dini kama Uislamu. Haikuja akaambiwa nyinyi muogopeni nyinyi tu Mungu. Ikiwa kiongozi wetu pia aamrishwa kama namna tunavyoamrishwa sisi, kwamba hakuna ubaguzi katika dini, kwamba wewe wewe haina neno, wewe bita mzee, hebu uende. Nakumbuka juzi nilikuwa naenda Lamu juzi, nikasimamishwa kwenye road block. Pembeni kuna jamaa amevaa mashallah nazihi, amevaa ni mtu wa kawaida tu, lakini amevaa kiofisa, yani zihi zihi zile. Ule polisi alipokuja akaniuliza, nani huyo? Namwambia ni mzee huyo. Wajua tena ukishakutaja mzee wao sasa hupeleka si waziri sijui wa nini sijui wa nini sijui wa nini. Mzee gani? Kaambia waziri wa usalama huyo, wa corruption. Kaambia waziri wa corruption. Ai, upite salama. Sasa umeona, kwani akiwa yeye waziri wa corruption, ndo gari haifai kupekuliwa, ndo gari haifai kuangaliwa? Lakini la, sharia kwa wengine itatumika, kwa wengine a.
Mwenyezi Mungu asema nyinyi Waislamu mujue sharia yangu hakuna kwamba ati wewe ni mtume, hata wewe mtume ittaqillah. Je, kutakuwa kuna ambaye hafai kuambiwa ittaqillah? Manake leo nikija ukamwambia Sheikh Izudin bwana muogope Mungu, ah, wanaambia mimi aliambiwa mtume wako wewe. Wewe nani? Kuna mtu atasema bosi, mimi ndo Sheikh, mimi ndo toa darasa mimbari, mwambie mtume ndo wewe una Sheikh umepitia kwa na si wanasibisha kwamba ulijua kwa kumsoma mtume. Mtume mwenyewe ameambiwa ya ayuhan nabiyyu. Subhanallah. Mimi siku zote husema hakuna kanuni itakao kwenda kwa bila ya kutoudhi wanadamu, bila ya kutoonesha ubaguzi kwa wanadamu kama kanuni ya Mungu. Kwa sababu kanuni ya Mungu haibagui. Ati wewe una cheo hichi, wewe hufai kuamrishwa. Wewe una cheo hichi, wewe hufai kukatazwa. Hakuna kwa Mungu hilo. Lakini wewe angalia hizi kanuni ziwekwazo hizi za kitwaghuti. Fulani huyo, hiyo bwana, hiyo familia hiyo usiiguse. Hiyo familia, kuna familia hata kuizungumza hufai. Familia gani hiyo? Ikiwa mitume wenyewe waamrishwa na wakatazwa. Ikiwa mitume wenyewe, angalia wewe bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, safari moja alikuwa amekaa na maswahaba yuwatolea darasa. Na hii mi kiswa hichi napenda kukitoa ili kila mzazi au kila kiongozi akikiweka kiswa hichi nasba ainihi mbele ya macho yake hapati tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele ya darasa. Fikiria wewe ni kiongozi, uko kwenye uongozi wako, kabineti zote ziko hapo. Aje mtu ambaye kwamba ni mpinzani, adui ambaye kwamba amejitolea kwa kila aina ya ubaya juu yako wewe, akushike mashati mbele ya familia yako, mbele ya wanafunzi wako, mbele ya watu ambao kwamba wanakuheshimu. Manake leo haifai kusawirisha mtu jamii yoyote. Ikiwa kuna kiongozi yoyote adai yapendwa, hawezi kufikia mapenzi yake kama mapenzi ya maswahaba juu ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni kweli mapenzi yao. Pili na yule alikuwa anapendwa ni kweli alikuwa hana maslahi ila kwa hao maswahaba tu. Lakini yeye umuona yoyote, wengi hupigania kwa ajili ya maslahi yake, akiyapata tanyama kimya. Na yeye ana mambo aweza kuwafanyia wale watu, hayazungumzi hayo, yeye ataka wengine wawafanyie. Poleni, mimi huwa sipendi kuingilia baadhi ya mambo, lakini juzi kuna mtu aliniambia mimi, bwana wewe fikra, aliniuliza tu, wewe una fikra gani kuhusu haya masala ya maandamano ya Jumatatu na Alhamisi? Nikamuuliza, kwani sisi tunahitajia nini? Ananiambia bwana, kugombania njaa, tuna njaa. Kamwambia ndaa ni kutafutwa chakula kitaitwa kutoka wapi? Sisi tuna na kiu. Sisi tuna nani? Mwaiwa kiu? Kiu mwaiwa? Mombasa usemaje kiu? Ha? Hivyo hivyo kiu au nyota? Kizungu anguloie? Ha? Thirst. Haya, sisi tuna kiu na suluhisho ya kiu hakuna haja kwenda kutafutwa. Kuna jai pale Kisumu la Victoria huvunda. Kwa nini tusetewe na sisi? Badala kwetu maandamano kutoka huko tuleteni hao mai tu. Watakuwa wametusaidia kutusaidia. Mmewahi kusikia siku moja watu kuzungumza kupiga, jamani ni watu wa pwani, watu wa visiwani, watu wa North Eastern wana shida ya maji, tufanyeni mpango angalau haya mai yakawasaidie na wao. Yale mai hata kuwasaidia Ethiopia, yale mai wasaidia Sudani, yale mai wasaidia Egypt. Mkenya nani asaidika na mayani Victoria? Huko. Mimi wauliza huko. Sisi hutoa pipe hapa Mombasa mpaka Kampala. Kweli si kweli? Ya mafuta. Na Kampala ni yu. Kutoka kule haina haja hata mashini. Likiwekwa tu lile bomba mai yenyewe atafanya nini? Mpaka hiyo sisi tuna tabu ya mai. Na mai Mungu ametupa tele. Wallahi Kenya kungekuwa hatuhitaji mvua. Wajua Egypt hawahitaji mvua. Wavuna kila siku kwa sababu wale mto wa Nile. Sisi mai ya kowea hatuna. Mombasa hapa kabla hujajenga nyumba lazima upange plani ya nini? Kisima.
Hii Mombasa, kabla hujajenga nyumba mwanzo plani ya kisima. Mimi mwaka wa 8 uno sisi kama kuna mifereji humu town na kuna zisima tu town. Mashallah, na Mungu alhamdulillah ametusidikia kwamba ufuku hapo mai utayapata. Lakini kwa nini tusumbuane kufukua na jai liko zuri lile? Hii hutuharibia mifereji, hii hutuharibia nguo, hii hutuharibia mili. Watu wote wamekuwa weusi kwa maji ya chumvi. Wengine maskini walizaliwa weupe, lakini kila umuonao utaona toka baharini. Manake alioko pwani huogea chumvi, alioko nyumbani pia huogea. Sasa utaona saa ingine mtu ataketi afikirie jambo kwamba mimi nataka kuwaletea maslahi na ana maslahi ya kuweza kutuletea, hayana gharama yote na hatuletei. Kweli wewe anataka kutuletea maslahi ya gharama? Wewe ya bure huwezi kutupa. Mtu kiwa hawezi kupa cha bure, atakupa cha kulipiwa? Sasa hakuna kiongozi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kulitokea tukio safari moja, alikuwa amekaa akaja Myahudi. Na sisi tunajua Wayahudi namna gani wanavyomchukia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule Myahudi alipokuja na Mtume amekaa na maswahaba, wajua angekuwa masala ni siku zote waambiwa ukitaka kumpima mtu tabia yake usimuudhi ukiwa wewe na yeye. Ataweza kusubiri, sawa bwana, sawa. Nenda mbele za watu mwambie wewe pumbavu gani wewe, ushenzi gani wewe. Hapo ndio utamuona, mwambie sawa bwana, hamna neno, msamehe bwana, ni binadamu bwana. Hapo ndio utaweza kujua tabia yake ukweli. Manake kama ule udi usiushike ule udi pale kitupani ukafanya nini? Utie kwenye nini? Ndio utakupa uhakika. Sasa na mtu usimwendee wewe naye, hata wewe naye ofisini ukamwendea bosi, tuheshimiane, nitakutwanga makofi, pole bwana. Kisha ukitoka sema, wallahi yule mwanadamu hakukasirika. Hujaenda mahala pa kumkasirisha. Nenda mahala sasa uko mbele za watu, hapo ndo mimi sina adabu, ngoja nikuoneshe. We fulani, hebu twanga makofi eh. Sasa huyu bwana akaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa Mtume mbele ya maswahaba akamshika mashati. Akamwambia, nyinyi Banu Muttalib mutwilina fil wafa, mukikopeshwa mwachelewa kulipa kweli kweli. Iko wapi haki yangu? Yani hana adabu sana huyu. Hebu sawirisha, tunene ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa hapa, mtu aje afanye hiyo, wewe ungefanya vipi? Hebu sema kweli, wewe ungefanya vipi? Atoke huko kidudu mtu hana heshima, hana adabu, mpaka kwa Mtume amshike mashati hapa, wewe ungefanya vipi wewe? Sayyidina Umar akashopoa upanga, akamwambia Rasulullah, dani aqta unuka, niache nimkate shingo huyu, hana adabu huyu. Moja kwa moja. Na kweli hana adabu, na kweli afaa kukatwa shingo, lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nini masahaba? Akamwambia, la ya Umar, sifanye hayo. Mimi na wewe tuna jambo twalihitaji zaidi, ni muhimu zaidi kwa huyu kuliko la kumkata shingo. Mimi na wewe twahitaji jambo muhimu zaidi kwa huyu kuliko la kumkata shingo. Akamwambia, hebu muulize nini lompelekea yeye kuja kufanya. Haiwezekani mtu yani ametoka tokako kuna akili yake aje anishike mashati tu, lazima kuna kitu kimemshawishi mpaka akafanya hili. Uchacho yambo sema, mbangi zinishika, au sio? Lakini tumejua jambo le hatukujua. Lakini muulizeni huyu ni jambo gani lilomfanya, kwa sababu mimi na yeye ni kweli tumeagana, amenikopesha, lakini deni letu mimi na yeye bado siku tatu. Lakini kwa nini aje alitake lile deni hapa na mimi na yeye tumeagana tutalipana mahala fulani? Umeona? Ni kweli anidai, lakini anidai mimi bado siku tatu kumlipa, na mimi na yeye tumeagana mahala fulani. Lakini kwa nini aje afanye haya? Sasa jamaa akamuuliza, wewe kwa nini ufanye namna hii? Akamwambia, mimi nimemsoma huyu mtume wenu sifa zake zote, kila somao naona tik, kila nionao. Lakini sasa kuna jambo moja mmelisoma kwamba mtu kila akimkasirisha, yani ukimfanyia jambo la ujinga mbele za watu, yeye huzidi kuwa, yani wewe kila ukifanya jambo la ujinga kwa mtume swalla sallam huzidi kuwa mpole.
Nikaona mimi mambo kufanya ujinga mbele baina mimi na yeye itakuwa haina maana, wacha nije nimfanyie ujinga mbele za watu nimwangalie. Akikasirika sema mtume feki. Akikasirika sema huyu mtume feki huyu, kama ni mkweli. Na kweli nimemuona huyu mtume si feki. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sayyidina Umar angemkata, angempoteza, angemtia motoni. Angalia, lakini sasa imekuwa ni sababu ya kuokoleka, ende zake wapi? Peponi. Kwa nini? Wa innaka la ala khuluqin adhim. La mtume angepanic, wewe nikosea mimi, wewe tukana mimi, angepigwa ule jamaa, akatwangwa ule jamaa. Uislamu watu wakaona kwamba mtume wenu kumbe mapaniki tu, fujo tu bala. Lakini la, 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 muulizeni nini alofanya. Na wewe saa nyingine mtu yuwaja ataka kukutesti tu, wewe ni vipi? Ni kweli wewe? Kuna watu akisha kudarwa tu taeka darasa zima, mizi hivyo, yeye hanijui, wewe kama uko tayari, awe tuko tayari, tutapambana. Atukane akhi, wendani wako ametukanwa face to face na hakubabaika, hakufadhaika, haku. Na viswa namna hii ni vitele kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini? Kwa sababu adabani rabbi fa ahsana, alomfundisha tabia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa Mungu amemjalia hawezi kukasirika kwa ajili yake yeye. Siku ukiona mtume amekasirika, jua kuna jambo la dini au la family, la community limeharibiwa. Lakini kama yeye wakati Sayyidatuna Fatima ndiye kipenzi cha mtume, alipopigwa kofi na Abu Jahal, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka action yote, alitoka ni Hamza. Hamza ndo anasikubali, atampigaje mtoto wangu? Hamza naye akarudi, basi umemtia kofi, kofi kwa kofi, kata kibao, kisha akamwambia jamaa, haya, kama kuna mtu ataweza kurudisha, manake yeye na yu Abu Jahali hawezi. Si wajuana? Wajua nyinyi watu tu mkikaa maskani mwajuana. Kuna mtu, angalia cha ajabu, tuweza kuamini na wewe tuko maskani moya, lakini wewe kwa ile mikwara saa zote watu wote ukuogopa wewe, lakini wewe mwenyewe wajijua hakika kwamba mikwara tu zikiadia kweli akwanza kuingia sasa. Lakini wewe wajua kuna fulani ni mtulivu, lakini baba we usimguse. Waambie ule simba kinyeshewa hageuki akawajibwa, huwa ni ule ule simba. Sio akasema limenyeshewa lile limekuwa jibwa, hali dare uliangalia, nenda kamshike sehemu zake za siri uangalie, ndio utamjua simba kweli au si simba kweli. Simba hata kama kibogoyo muogope baba. Sasa ule Hamza na Abu Jahali wajuana, kwa sababu kwanza ni age zimekurubiana, kisha amjua Hamza ni nani, na Hamza akiamua ameamua. Hamza ni yule aliyokuwa ataka kugura kwenda Madina, alisimama kwenye Nadi klabu, yani pale kwenye Alkaba kuna sehemu yaitwa Nadi Club, walikuwa na klabu yao Makoreshi. Akaenda akamwambia jamaa, mimi kesho natoka Maka kwenda wapi? Madina. Atakaye kumwata mke wake mjane, atakaye kuwata watoto wake mayatima, anifuate mahala fulani. Watu toka kwa siri, hakuna cha siri, si twajuana. Kama kweli mtu yuko sawa, njoo. Sio masala yale mabondea huingia akatukana akatukana, akiingia kwenye ground pigwa moyo tu kama amezimia hapo hapo. Maneno yalikuwa mengi, imesoma Biblia nzima, apigwa ngumi moja tu, knockout. Lakini watu walikuwa wanajuana kweli kwamba kuna watu wakisema wamesema, na kuna watu mpwajilingi tu ndaro. Waswahili kwambia zita ndaro, kukirushwa tear gas wa kwanza kuingia ndani ni Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya ukimuudhi yeye hana, lakini uwakosee. Nikupe kisa cha mwisho. Safari moja kuna bwana mmoja alikuwa yuishi nje ya Maka. Huyu bwana alikuwa amemkopesha Abu Jahal mali.
Kila kija Maka akimwambia Abu Jahali, Abu Jahali mtolea nje. Si wajua tena, si ndo watu wa mjini atatufanya nini? Si wajua ile kuwa wewe ni wa mjini? Ndio mtawakili. Atanifanya nini? Si ndo wenyewe hapa. Tuletee hapa kutoka bara huko alafu atakutuletea. Si ziko zile lugha? Hizi lugha ziko kuanzia zamani. Mi mtoto wa mtaani hapa. Nakumbuka kiswa wakati Malindi basi hapa Bondeni. Zilipokuwa Bondeni pale, ile ofisi yao opposite Soufi, kulikuwa kuna na vijana pale wakihuni pale Floringi, wakikuona we mgeni hutaka hukutia dimu, wataka uwate chochote. Sasa siku hiyo akapambana na namba mbovu. Namba ilikuwa imekomaa, utakumtia tia dimu bwana. Wao walikuwa vijana watatu, lakini huyo jamaa mwenyewe alikuwa kumbe azijua kweli kweli, aliweka freshi mpaka wakasema doe tuingia choo sicho. Sasa huyu Abu Jahal kwa kutaka kumnyanyasa ule bwana, kila ule bwana akija akimuomba pesa zake yamkatalia, kila akimuomba yamkatalia. Ule bwana ikabidi aulize pale maskani wanaokaa Abu Jahal, jamani, ni mtu gani amwezao huyo Abu Jahal na pesa zangu? Sasa jamaa kwa shere wakamwambia, wajua hakuna mwezao huyu kama kuna jamaa aitwa nani? Muhammad. Lakini wao walifanya nini? Shere, kwa sababu wajua mtume atamfesi vipi Abu Jahal? Yajua Abu Jahali yatafuta kila aina njia ya kumuudhi mtume. Hivi kweli mtume atakwenda amfesi Abu Jahal? Na hapo bado mtume si mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Muhammad. Akauliza, kwani Muhammad yukaa wapi? Akaoneshwa, akenda. Akamwambia, bwana, mimi nina dhulma, nimedhulumiwa na nani na fulani, na kila nimuulizao anambia hakuna mwenye kuweza kunitetea kama Muhammad. Kwa hiyo nakuomba na wewe usinipitishe patupu. Akamwambia, hukupita patupu, twende. Si wamekwambia hakuna awezao ila nani? Muhammad. Akamshika mkono akenda mpaka Abu Jahali amekaa kwenye maskani. Mtume akaja akamwambia, ya Abul Hakam, mpe haki yake huyu. Hivi hivi direct, hakuna story hili wala hili wala hili. Ya Abul Hakam. Abul Hakam akamwambia, mimi sijakataa kumpa wala hajaniambia huyo. Akatukua akampa. Watu wakashangaa, yamekuwaje leo huyu? Siku zote sema mimi sijampatia fursa tule, lakini siku ukimpata atakula mangumi kweli kweli. Unajua kuna watu tamkata mabichwa, atakata nini sijui atakata. Ikiadia ukweli ukamwona, oye, ya nini bana ugomvi sisi kwa sisi bana vita. Watu wakashangaa. Alipoondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawa ni suala sasa kuulizwa, ya Abul Hakam, vipi wewe? Ngware, yani mikwara siku zote. Siku zote wewe una mikwara. Leo kuna nini imetokea? Kuna mambo gani yamepatikana? Mbona imekuwa namna hiyo? Akamwambia, wallahi pale Muhammad azungumza na mimi na nyuma naliona jigamia limesimama, lao ningekataa lingenitukua. Nyinyi mkimwona Muhammad Muhammad, mimi nikiona mambo mengine, mimi nilikuwa mavi kitambarani. Nyinyi mkiona namna ile tu. Muona shahidi hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya kikabili jamii, na hapa ndio uongozi. Uongozi si pale ukitukanwa wewe, medarwa wako sasa utakuwa vipi? Unajua ule simba waweza ukamrushia jiwe kimya, lakini hebu arushie wale watoto wake uangalie. Hebu mrushie mke wake uangalie. Simba waweza ukamrushia yeye mwenyewe hata uangalie kisha. Lakini wewe gusa sasa mali ya wale watoto au mke, na ndio kiongozi. Yeye atastahimili, lakini watu wangu wasiguswe. Familia yangu kwanza ni watu wake, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaulu. Kwa sababu gani? Hawa waliona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam your sacrifice kwa ajili yetu sisi kweli, si kwa maneno, sio kwa kusema. Hakuna tukio lolote la watu kulilia njaa ila ulikikuta Mtume ana njaa mara mbili. Lakini leo utamsikia mtu apigania watu, watu wana njaa, muulize yeye kwake nyumbani kula kinai na freezer. Na freezer ile haikutiwa wisha. Moyo wisha. Wisha ni ule wa kupewa kuku. Kuna maskirimu, kuna machokoleti, kuna sijui nini, kuna sijui nini, kuna sijui nini, kuna sijui nini.
Sasa wewe huwapigania watu, wewe kwako chakula tele, watu wanandaa, si utoe hicho chako wa pekee? Ni kweli wewe utapigania, utalilia watu wana njaa, watu wana njaa, na wewe kwako kuna store ya chakula? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man qala annasu halka fahuwa ahlakuhum, mwenye kusema watu wameangamia, aloangamia kwanza yeye. Sasa wewe wasema watu wangu wana njaa, onesha kwamba na wewe umo katika wao pia, na wewe una nini? Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka. Alipotoka akamkuta Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar mchana, time ya mchana, si time ya watu kutoka. Alipotoka akapomwona Sayyidina Abubakar na Sayyidina, yani tunaneka kitu kama saa 8 namna hii. Saa 8 Waarabu mrongo, humpati Mwarabu barabarani kabisa. Ile huitwa ndo wakati wa kufanya nini? Taghadda tamada. Arabu kwambia taghadda tamada, yani ukisha kupiga msosi wa mtana jinyoshe. Taasha tamasha, ukila usiku fanya nini? Mazoezi kidogo. Mwarabu akimaliza kula mtana kama sisi amu ilikuwa saa 8 huwezi kupata duka wazi. Watu wote shapiga pilau yake, shapiga biriani yake, kulala. Sasa Mtume swalla sallam akatoka akamkuta Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Mtume swalla sallam akamuuliza wale, malladhi akhrajakuma, munani saizi mmetoka? Wale na wao kama walitambua, akamwambia Rasulullah, lilotutoa sisi ndio lilokutoa wewe, manake ni ndaa. Lakini sasa haya ni njaa, mwenda wapi hawajui. Lakini gula, Waswahili kwambia gula kutanga lina baraka, si kama ukae tutoka pengine sasa utapata mtu ustaz taka kuzunguliwa. Hakuna tena ataka kuzunguliwa. Ukisikia mtu ataka kuzunguliwa sasa yeye ana jini. Zamani ilikuwa kwa watu zunguo ni kumshukuru Mungu tu. Ile ruqya, manake sasa hivi huitwa ruqya, haitwi tena zunguo. Ati jina pia hawalitaki, ati ruqya haifai, zunguo haifai. Sasa ruqya ni Kiarabu, fasiri kwenu Kiswahili utaliita nini? Ruqya hivyo hivyo. Hakuna ruqya katika Kiswahili iliyoko rukia. Hakuna ruqya. Sasa akana tutoke, pengine utapata mtu ataka Fatiha, pengine ataka mtu dua. Haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyinyi niliowatoa ndio nilionitoa mimi. Wale wakainua nini? Fulana, kuonesha wamefunga jiwe. Wajua litumbo likishikwa na ndaa sana, angalau ukilifunga kitu huwa ulipumbaza kuliona kama limejaa, si umelibana. Watu walikifunga majiwe kwa ajili ya ndaa, sisi hufunga mikanda kwa ajili ya shibe. Tena ukanda ukaufunga yu, manake tumbo limeshuka kwa kula. Subhanallah. Mtume akiwapandishia majiwe mawili. Angalia, wao kila mmoja jiwe moja, mtume majiwe mawili. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia twendeni. Wakasema bila shaka mtume alikuwa amealikwa, twenda wapi? Hayuyu enda wapi? Wakapita mahala kuna bwana akawaona, akamwambia ya Rasulullah, mwenda wapi? Akamwambia la, tumetoka tu. Akamwambia ndoni kwangu, nyi wageni wangu leo. Akanena wallahi hakuna katika ardhi mtu mwenye wageni wazuri kama mimi leo. Akamwambia mke wake, taka sawiki. Sawiki ni unga kama kwa lugha yetu ya sasa shurba. Ngano ile huwa imesagwa ikafanywa, hufanywa kama ui lakini ikatiwa na nyama. Ana na kibuzi, akasema tukitinde. Kukapikwa kile kibuzi na kukaambikwa mofa wa ngano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopakuliwa mwanzo akalia, matozi akamtoka, akasema miskini Fatima, leo ni tatu hajagusa kitu kilopikwa, tukua, hebu mpelekeni na yeye. Angalia, hiyo ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi gani familia yake haijala? Hiyo ni tatu. Shekhe gani familia yake haijala? Tuwaona watu wanavolala njiani. Kisha wataka kiongozi kama huyu asipendwe? Wataka kiongozi kama huyu asisikilizwe? Wataka kiongozi kama huyu watu wasimfuate? Binti yangu leo ni tatu hajawahi kula kitu kilopikwa na moto. Leo mke wako uketi siku tatu atakwambia piga ua leo, zenge yoyote Kama umemtia masala ameyafuta, mtie asidi. Muhimu ukirudi urudi, hata kama utatoka na ziatu za mtu msikitini ukazizanye, utajua wewe. Mungu pia mwenyewe ajua kwamba twafanya hatutaki, hakuna la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah. Angalia namna gani Mtume swalla sallam alipata shida, lakini vipi aliweza kutoboa? Kwa ule subra yake na ukweli wake. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.